Wanaobambikiwa kesi huwa ni wengi kuliko, yaani ukienda polisi ama ukaenda magereza,
Mm.
yaani watu wenye kesi genuine ni wachache kuliko wenye kesi feki.
Mm.
Na ndio sababu nilisema uhalifu wa jeshi la polisi dhidi ya raia ni kitu kibaya sana, na nasema hivi kwa sababu nimeandika sana nikiwa waziri kivuli wa mambo ya ndani, watu wameapili sana kwetu, familia zimelia sana yani hii familia mmoja mmoja unaweza ukaandika kitabu kipana kama Biblia.
Mm. Mhm.
Sasa kwa bahati mbaya tuna jamii ambayo inapigwa alafu inapigwa mkwara, ukilia tutakuumiza, alafu anaogopa kulia kwa sababu na wakati sasa hizi unazoziona leo unasikika sijui hapa wapi wapi wapi, ni kwa sababu mmepata fursa ya kusikia.
Mm. Yes.
Actually mnasikia 1%, 99% hatusikii.
Do. Mm.
Tunasikia 1% tu, 99% hatusikii.
Mhm.
Na kwa hiyo mimi nimekuwa magereza kipindi kile cha mwisho, nimekuwa magereza. Yaani ukisikiliza hasira ya watu dhidi ya polisi, hata askari magereza wanakuambia ya watu kwa uonevu, lakini yote hii unaona sijui mauaji, mtu ananyang'anywa hiki, ananyang'anywa kitu, alafu wanamuua.
Mhm. Mm. Ndio.
Mimi sio aliwezi wale maaskari aliwezi kuwa tukio moja.
Mm.
Ni character. Ni character kabisa, ni utaratibu, ni utamaduni. Hii imebounce. Yaani hii imebounce tu, imesikika, lakini hizi ni tabia zinafanywa usiku na mchana. Mimi nilienda wakati niko magereza Arusha, kuna kitu kinaitwa mpige pini. Na nilitoka na nikaanza na mimi na kampeni inaitwa mpige pini. Sasa nini kimesababisha haya? Kwamba kumekuwa na matukio mengi. Nani anajali tena maiti na maumivu Tanzania? Labda nikikuuliza hilo swali. Yaani kama waziri wa mambo ya ndani, yani nani tena anajali maiti na maumivu?
We all should though. Ehe.
Unafahamu tumepitishwa kwenye process ambayo hadi tumeanza kufikiri kwamba matatizo na mateso ni part of our life. Au unapelekwa polisi, watu wanapigwa kwenye vituo vya polisi.
Mhm.
Yaani kuna polisi kwa mfano Arusha, kuna mahali panaitwa hii ya Amerika hii ambako watu wanatesewa, panaitwa nini, wanakaa wanawapeleka terrorist, panaitwa nini huko? Guantanamo nini huko?
Sijui. Ah, Guantanamo Bay.
Guantanamo.
Guantanamo Bay.
Arusha kuna mahali panaitwa hivyo. Ukija Dar es Salaam hapo kuna mahali unaambiwa ukipelekwa Guantanamo, ukipelekwa sehemu fulani ni issue.
Guantanamo. Ehe.
Na
Mm.
hiyo solution sasa hivi ya wapelelezi wa Tanzania ni kipigo. Yaani kwamba unajua upelelezi unafanywa na akili.
Mhm.
Sasa Tanzania upelelezi unafanywa na kirungu. Yaani upelelezi maana yake mtu ni kudadisi, ni kuinvestigate.
Mhm.
Sio? Yaani kuinvestigate, ku connect dots, kufanya analysis, umeelewa?
Yes. Ndio.
Kutumia tech, kutumia nini? Tanzania upelelezi ni nini? Ukisikia tu kwamba jeshi la polisi linachunguza, yani hao ambao wanachunguzwa hao,
Mhm.
ukienda kuwatazama magoti na miguu hao wanaochunguza hao, it's an issue.
Wanateswa. Mm.
Na ndio maana unaweza ukashangaa kesi kama mwenyekiti Mbowe wameiletaje mahakamani.
Maskini.
Mimi nilikuwa nasikiza ushahidi wa Urio leo kwa mfano.
Mm. Mm.
Nilikuwa naufuatilia ushahidi wa Urio. Unasema kama kulikuwa hakuna hivyo mission tu ya kisiasa.
Ndio. Mm.
Yaani ukiambiwa mtu akipigiwa simu Tanzania akaambiwa unaitwa polisi. Katika mataifa yaliyoendelea, ukiona polisi unaona peace.
Mm.
Yaani unaona amani.
Yes.
Yaani ukimwona polisi yuko maeneo ya maeneo ya kwako, you feel peace.
Mm.
Ukimwona polisi yuko mahali, you feel peace.
Mm.
Tanzania, including myself, ukimwona polisi unasikia hofu.
Mm.
Kwa hiyo haki ya kuishi na uraia na usalama wa raia hakuna. Lakini
Ndio.
waliopaswa kusimamia usalama wa raia na haki ya kuishi
Mhm.
ni viongozi wa kisiasa.
Ndio.
Viongozi wa siasa ambao ni rais, wabunge, wote wanaotokana na ambao ndio mamlaka ya nchi.
Mhm.
Hawa watu wanaangalia attitude na communication ya viongozi wao against ubinadamu. Kwa mfano, polisi uliyempa box la kura akaliingize kwenye kituo cha kura kiharamu, na ukamwambia kwamba mtu akileta ujinga vunja mguu.
Mm. Mhm.
Huyu polisi akivunja mtu mguu ndani ya kituo cha polisi, kosa lake ni nini? Huyu polisi akienda kuiba benki kwa kutumia bunduki, kosa lake ni nini? Tulipowafundisha ujambazi mdogo na mkubwa, lazima tutarajie kuona mambo wao waanze kutazama mambo haya kama ni karakta za kawaida. Kwa hiyo tumefanya ubaya kuwa ni karakta za kawaida katika jamii, na mambo haya yamefanywa na leadership inayoamua maisha ya watu katika kupanga na kutekeleza majukumu ya kila siku. Polisi, nilisema siku moja kwa mfano, nilisema mfano kwamba waliokuwa mawakala wa Gwajima wengi walikuwa ni wanakwaya, wazee wa kanisa na waumini mbalimbali, walokole hawa.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa kama wanamuona askofu mkuu
Mhm.
anawapa kura ama anaibiwa kura, nabii, mtumishi wa Bwana, mtoa mapepo, mfufua wafu, anaweza akaiba kura ili ashinde uchaguzi. Unamzuiaje shemasi kuiba sadaka ili ajenge nyumba? Mfano tu.
Mhm.
Mfano. Sasa ukiangalia matendo, actions za viongozi, matamko yao dhidi ya human rights, dhidi ya human rights, yani katika maisha ya kila siku ya binadamu, unaanza kuona, unaona attitude ya kwa nini polisi wamekuwa wakatili katika nchi zinazoendelea, kwa sababu wanafundishwa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Hebu niambie kwa mfano, to be honest kabisa, Rais Samia ama Rais Magufuli ama Rais Mwinyi
Ndio. Mhm.
anaweza akamkemea nini Sirro ama Mabeyo ama diwani juu ya kitu kinaitwa integrity na credibility, wakati wao wanajua waliofanya uchaguzi kuwa kwenye mamlaka? Sijui kama ninaeleweka jamani.
Yes, mi nimekuelewa.
Yaani kwamba credibility ya institution zote inaanza na mamlaka na ofisi kuu ya nchi. Maria, ukija nyumbani kwangu mimi hapa, ama Fatma ama Lala Salama ama Mwaura ama Mshaba ama John Malia,
Mhm. Mhm. Mm.
automatically familia yangu ita pay respect kwa sababu wanaona tuna communicate mambo ya human right, wanaona tunashinda wote kwenye majadiliano ya msingi. Lakini ukija hapa kwangu ukaona mke wangu ame ignore marafiki zangu, maana yake mke wangu ametangulia kuni ignore mimi.
Mhm.
Sasa tunaposema hivi kwamba kwa nini polisi wana misbehave, kwa nini polisi wanatesa watu, unafahamu kile kitu alichotweet Ansbert juzi, na mimi nikakiretweet kuhusu hiyo JW pamoja na polisi huko Mtwara.
Mhm. Mhm. Ipi?
Nikampigia mimi Hansbert simu, nikampigia, nafikiri nilimpelekea labda Fatma inbox, sikumbuki, lakini nafikiri niliwapelekea activist wote wa human rights.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kile na ukaangalia hata kilichotokea Mtwara umekiona kwenye vyombo vya habari, ni kwa sababu kulikuwepo kuna shouting.
Mhm. Mhm.
Unaweza kukuta jambo hilo limetokea Kigoma Kasulu siku hiyo hiyo, limetokea sehemu fulani siku hiyo hiyo. Kama mamlaka iliyoko juu haina integrity dhidi yake yenyewe, hawa wengine wote huku chini wataishi kwa kufata utaratibu na sura wanaiona hapo juu. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Usalama wa raia kabla haujalindwa na polisi, usalama wa raia unalindwa na upendo wa raia dhidi ya raia mwenzake. Unajua Maria, unaweza ukafungwa wewe.
Sasa hivi Tanzania unaweza ukatengenezewa kesi ya uongo wewe,
Mhm. Ndio.
alafu baba wanasema umefanya tukio Arusha Kibo Palace Hotel. Sawa, labda nikwambie hivi, ni kwenye uchaguzi wa Siha, kwenye uchaguzi wa Siha wa marudio, wakati Mollel ameondoka Chadema, amekwenda CCM.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni kiongozi wa kisiasa kule, naongoza kampeni. Ile siku ya uchaguzi kulikuwa kuna wizi mbaya sana wa kura. Unakumbuka ndio uchaguzi uliambatana na zile chaguzi zote za kipumbavu ambazo zilifanyika wakati wa Magufuli. Wakakaa kwenye kituo, kwenye ofisi, polisi pamoja na watu wa TIS, wengine wakiwemo na wajua, wakapanga. Naomba mnisikie kwa makini sana kwamba in case nitasababisha tension ya watu kutaka kuandamana kupinga matokeo. Actually ule uchaguzi haukuhesabu kura. Yaani walikuwa polisi wanasimamia, mlango unafungwa, alafu karatasi ya kura inabandikwa. Yaani kura haikuhesabiwa yani. Yaani kuna vituo mimi nilikuwa kwenye vituo, napita kwenye vituo nalazimisha kuhesabu kura na wekewa bunduki. Yaani polisi aliyepewa mamlaka ya kulinda raia na mali zake, kituo kinafungwa, alafu yani karatasi inabandikwa, alafu inakuja pick up ya halmashauri ama pick up ya polisi yule ama pick up ya CCM yule, labda wasimamizi wa kura wanaingia, polisi wanafanya backup. Sasa mimi nikaita watu kwenye ofisi ngome yetu. Nimeita kwenye ngome yetu, wakawa wanafikiria ikiwezekana tu mobilize maandamano ya amani kabisa, tukatae ule uchaguzi usiku ule ule pakiwa bado ni pamoto. Wakakaa wakapanga wachome sheli moto, alafu nikamatwe nipewe kesi ya kuchoma sheli moto. Nikaambiwa na mtu kutoka ndani ya CCM, kwa sababu mimi mahali popote nikienda CCM wanaweka mfukoni, wana njaa. Yaani kupata taarifa za CCM unahitaji labda 15,000 tu, wana njaa sana. Nikapata taarifa, nimepata taarifa, nikakimbia, nikaondoka pale, nikajua nitapewa ile kesi, ni kesi mbaya.
Mhm.
Na wakaniambia ni serious. Mimi one of my brother alikuwa kule naye ni askari. Na akuniambia, lakini aliniuliza tu uko wapi? Hujafika tu Arusha. Kwa hiyo ikawa kama ameconfirm. Nikachukua nikamwambia driver tukimbie.
Ndio.
Wakati tunakimbia wakawa wanamkimbiza meya. Meya wetu wakawa wanamkimbiza. Mimi nikaingia barabara kubwa, nikazunguka barabara, nikakimbia Arusha. Kufika Arusha nikajua wajinga hao wanaweza wakachoma moto kituo cha nani cha mafuta kweli hao. Kweli hao wajinga wapuuzi wanaweza wakafanya hilo jambo hao. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaenda kituo cha polisi Arusha mjini
Mhm. Ndio.
ili kurejista kwamba mimi muda huu kati ya muda huu na muda huu nilikuwa Arusha. Kwa hiyo nikambeili mtu ambaye nikambeili mtu, nikakuta kuna mzee mmoja pale anakaa makao mapya.
Mhm.
Kwa hiyo nikamwekea dhamana mtu ambaye simjui, lakini nikajua dhamana haiwezi kuwa problem, ili kuregister my presence kwamba kati ya saa 2 na saa 3 nilikuwa Arusha.
Mhm.
Alafu nilipotoka hapo nikaenda Kibo Palace nikafanya booking ya hoteli, alafu nikaingia Gymkhana Club nikakaa, yani nikaenda sehemu zote ambazo ni kamera.
Du. Mhm.
Alafu nikaenda Gymkhana Club, nikakaa Gymkhana Club mpaka saa 5 usiku.
Mm.
Mpaka saa 5 usiku na no, nikaenda na Arusha kituo cha polisi nikatoa taarifa kwamba meya wetu anakimbizwa anakimbizwa huko Siha.
Ndio.
Na so far sijui kama ameshaingia mkoa wa Arusha kwa sababu alipita njia ya Longido.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba attention na jeshi la polisi wafahamu kwamba meya wetu alikuwa ana meya halo?
Mhm.
Oh, kwamba okay, kwamba meya wetu alikuwa anakimbizwa.
Halo, ya, upo, upo. Mhm.
Sasa baadaye na mimi nilivyotoa maisha ya kutoa taarifa, nikatoa taarifa ya maandishi, nikapewa na nani, nikapewa na ile kutoa nini sijui kutoa maelezo.
Mhm.
Actually
Ya report, ehe.
nilikuwa natengeneza mazingira ya kwamba hao watu wanaweza wakafanya kitu kibaya. Hata kwenye vikao kama hivyo polisi wanashiriki, TISS wanashiriki.
Mm. Mhm.
Huyu mtu anakuwaje mwema kesho kwenye maisha yake ya kawaida?
Mm-mm.
Sijui kama ninaeleweka.
Ngumu. Ndio.
Kwa hiyo kuna attitude kubwa imejengwa ya ukatili, uhalifu, ubaya
Mhm. Mhm.
kiasi cha kwamba actually hawaogopi tena kuumiza mtu, hawaogopi tena kutesa mtu, hawaogopi tena kuua mtu, hawaogopi tena.
Mm.
Yani kama polisi kwa mfano anakaa kwenye kikao, luteni komando, polisi anakaa kwenye kikao RPC,
Mm. Mhm.
Ndio.
Wanapanga namna ya kumfiksi mtu na viongozi wa kisiasa, na anajua hii sio hii sio issue hii, like this is about fixing somebody.
Imagine. Mm.
Huyo mtu akimkuta machinga barabarani anatembeza nyanya zake na ana shilingi milioni 5, mnashangaaje akimpiga risasi?
Mm-mm. Mm. Kabisa.
Sijui kama naeleweka nani Maria.
Mm. Mm. Yes.
Yaani kwamba hawa watu wanakaa kwenye kikao, jamani, sasa tukapiga bomu kwa Fatuma. My dear, listen to me, listen to me.
Mhm.
Hakuna mtu anaweza akapiga bomu kwenye ofisi katikati ya mji Upanga, alafu mpaka leo ikaremain kwamba kuna calmness, alafu isiwe ni state mission.
Mm. Yani.
Kitendo chochote cha bomu kuonekana limepigwa katika himaya ya nchi, ndani ya nchi, lazima ilete pressure kwa viongozi kwamba what is this and what is next.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Waya, anapigwa mbunge risasi, waziri anampigia mke wake simu,
Yeah. Mm. Mm.
waziri anampigia mke wake simu. Kwanza waziri anampigia spika simu, huyu Kalemani anambia, Mheshimiwa Spika, ndiyo nini kimeendelea?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema bana, mke wangu ananipigia simu kutoka nyumbani, mimi niko Dar, pale nyumbani kwangu kuna risasi zinapigwa na inaonekana Mheshimiwa Lissu anashambuliwa.
Mhm. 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 Mhm.
Spika anampigia mwenyekiti Mbowe, Mbowe bwana, tunasikia hivi na hivi na hivi.
Du.
Sema ndio niko hapa General Hospital hapa, Lissu kashambuliwa kwa risasi.
Mm-mm.
Spika anaumia, anajisikia vibaya.
Mm.
Baada ya nusu saa lisaa, spika ana realize kwamba, au masaa matatu, spika ana realize kwamba sio hili sio jambo la kuingilia, eh?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwamba baada ya masaa kadhaa spika anasema jamani, hili ni kitendo kibaya, bunge litahakikisha linafanya kazi usiku na mchana kumtibu na kunini.
Mm. Mhm.
Bunge limesikitika, limeumizwa sana, sawa, limeumizwa, bunge limeumizwa sana, bla bla bla.
Mhm. Mhm.
Waziri anakwenda pale anatoa statement, alafu baada ya masaa matatu, siku mbili, watu hao wote wanakaa kimya, alafu spika anakuambia, mara ya kwanza Mheshimiwa Mbowe, nilijua hili jambo lilikuwa limefanywa labda na watu wabaya, lakini ninavyoendelea kutazama kwa makini naona kuna vitu vizielewi.
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Kalemani kapiga simu,
Mhm.
mke wake vile vile anamwambia. Baadaye waziri anampigia simu mke, anamwambia bana, wakija polisi hapo watakuja hapo watu, watakuja hapo watu, wakifika hapo watu waruhusu wachukue hiyo system ya CCTV camera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh?
Mm-mm.
Mimi nilimwambia Kalemani bungeni, my brother, you gonna pay this one day, hata kama itakuwa ni miaka 1000.
Mm-mm.
Eh? Hakunijibu.
Mm-mm.
Bana, watakuja watu hapo. Sasa hebu niambie, mke leo anajua kwa nini alitoa CCTV camera,
Mhm. Mm-mm.
polisi wanajua kwa nini walibaki hapo ile mission,
Mm.
sawa? Speaker na wasivyokuwa na aya hata kupretend basi matibabu kuwa bize hakuna, hata wasivyokuwa na haya.
Ndio. Mhm.
Sasa hebu niambie, waziri anajua that was the mission.
Mm.
Mission kwa sababu gani?
Mm.
Huyu mtu anaongea sana habari ya human right na haki za watu wapigwe risasi.
Mhm.
Wale vijana wa polisi waliokuwa kwenye ile mission ama watisi ama wowote, kuita wowote, sababu hatujui ni wakina, tunaambiwa na watu wasiojulikana, lakini kwa mazingira unajua kabisa this was a state mission.
Mhm. Ndio.
Hawa watu
Mhm. Mhm.
mmoja anakuja kuwa DC, anakuja kuwa IGP, mmoja anakuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, mmoja anakuja kuwa labda ilikuwa ni task force, mmoja anakuwa labda ndo mabeyo.
Hmm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa watu watasimamia ulinzi na usalama na usalama wa raia katika ubora wa kiwango gani? Sijui kama nataka naongea kwa
Hamna kitu. Yes. Mm.
mtu anabambikwa taksi za uongo. Ndio kwambia hii imeshakuwa culture, unapewa taksi za uongo.
Ndio. Mm.
Mtu anakwenda hospitali wana mistreat, anakufa kaunta ya hospitali.
Mhm. Mhm.
Nobody is speaking. Yaani kwamba eti kulinda uhalifu ni kulinda integrity ya chama tawala, alafu kuexpose uhalifu ni kuharibu integrity ya chama tawala. Ndio pesi ambayo umeiweka kwamba tukiexpose too much uhalifu Tutakuwa tunabomoa integrity ya chama chetu. Kwa maana yake ni kuficha uhalifu uonekane kama utokee. Sasa Maria, kumalizia niseme hivi, na nafikiri ulisema kuna watu wengine wanataka kumalizia, niseme tu hivi kwamba
Ndio. Ndio.
mambo yanayoendelea nchini, take my word my dear sister,
Mm. Ndio.
Mimi nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani, kuna vitu nyie mkivijua
Mm.
ya ukatili ambao wameshawahi kufanyiwa watu.
Mm.
Hivi unajua watu ambao amefungwa kimakosa tu wakakaa jela miaka 15, 20, 30, nchi hiyo ni wengi na wanatoka no fidia.
Mm.
Mtu amekaa jela miaka 5, miaka 4, DPP anafuta kesi, no fidia.
Maskini.
Unajua Maria, listen, ngoja nikwambie kitu kimoja my dear sister. Unajua maisha yako yakiwa disturbed, mimi nimeona tu huu mwaka mmoja ambao nimetoka Tanzania.
Mm. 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 Ndio.
Kama ningekuwa sio hustler, unaunga juhudi man.
Mm.
Unaunga juhudi. Nakwambia unaunga juhudi. Unaunga kabisa jamani, mimi God bless Lema, ninachagua kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote kusema unaunga. It's not easy. It's not easy. Actually inahitaji courage ya hali ya juu, na kila saa wewe mwenyewe ujipreach the goodness about the future of integrity and not possession.
Mm. Mm.